Wewe. Oa Mafei. Mafei huyo mzee mimi nitamuua.
Mimi. Toka, toka, mimi napiga toka nikwambia.
Wewe
Toka kabisa.
Wewe mzee, usimfokee mke wangu.
Toka hapa. Nani? Na watu nilimuonyesha. Wapo, unakimbilia mawe? Haya bibi, tuambie Mama Shaki, na kuona una mashamshamu, una mbwembwe, hani moyo unakudunda kwa shughuli hii ya siku hiyo. Sichezi na wewe. Yaani siku hiyo tutaona mbwembwe kama jina langu. Karibu dada.
Yaani wewe acha. Yaani hapa nilipo ninatamani hata kama ingekuwa leo. Unajua natamani? Maana nakwambia roho yangu yote Kigoma, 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 shughuli, shughuli. Nikimwona Zubeda sasa, mama vipi vijora Mashaki vijora vinatoka. Yaani kwanza ile shughuli ile, ni shughuli sitaki kukosa kwa sababu Neema, ni shughuli watu tutakunywa, tutakula, tutacheza, tutajinafasi. Sijui unanielewa eh? Si unajuaga mimi nikifanyaga kitu eh? Nilikuwa na mzee mwenzangu.
Hey, kama kawaida.
Hey, kama kawaida yangu. Jina lake Mbwembwe Na yeye analeta
Mbwembwe. Mbwembwe.
Lakini kile Kigoma kilochoisha, leo ni nyuma sana. Kukikosa. Hey, afu nakutana na Zubeda, Mashaka sio nakwambia umekosa utamu wenzi yote tulikuwa mwemwele mwemwele sijui nini tunaenda tunarudi. Nikamwambia ni mngenijua hapa. Hey, leo inavyoniuma. Hey, lakini hiki
Lazima.
Hiyo miuno. Hey!
Sichezi na wewe. Siku hiyo mzee mwenzangu kutoka bara.
Siku hiyo mwenzangu.
Unanipeleka mbali. Huyu mwenzetu tunazungumza hivyo toka saa zile anatusikiliza. Maana huko kinya. Tunajadili mambo mazuri. Hao ndio wanatia mkosi kwenye shughuli yetu.
Mwenzangu.
Huu mkosi.
Kila wakati yupo.
Shughuli nyingi.
Kana jipu.
Jamani.
Na usiumwe Neema mpaka shughuli ishe.
Jamani.
Kanuna tu ndio tia mkosi shughuli za watu.
Gani Neema, kwani una nini leo?
Ama sina kitu chochote. Ila Masakio. Yaani mimi kwanza hii sherehe nafurahi kwa kitu hichi kimoja. Yaani hii sherehe itarudisha amani hapa mtaani kwetu.
Swadakta wala mdogo wangu.
Kwa sababu mtaani kwetu hapa amani imepotea kabisa. Mara huyu kampanda huyu, huyu kampanda huyu. Yaani kila mtu yuko kivyake vyake. Lengine sasa jamani. Huyu mshika pesa huyu. Mchezi bonge. Natakiwa tuwe na makini.
Ndio. Sasa nisikilize. Sasa basi nataka niwaambie. Yaani mimi nitahakikisha watu wanacheka, wanafurahi mpaka wanasahau videni vyao, si kausha damu, kausha roho, si kausha nkubebe, si kausha, hakuna. Watu wanafurahi, kila kitu kinakwenda sawa.
Ndio.
Siku hiyo mambo yatakuwa yamle yamle, wala hakuna shida. Si mnanifahamu kwa mwenzangu? Hamna nifahamu, nifahamu.
Tunakufahamu vizuri.
Vilunguti kitaumana.
Kitawaka moto
Kitawaka. Acha. Nakwambia siku hiyo mimi haka bedi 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 bedi. Na siku hizi sema kama maele haka bedi bedi, maana watu wanapiga vita watu. Kama maele maele wa nini? Ngumi shusu ngapiwa pale ngomani sitaki. Nataka mambo yamle yamle siku hiyo.
Si mnajijua mbwembwe zangu eh?
Ah, wewe tena.
Au mzifahamu? Vinguti kitaumana. Unajua mwenye wana aelekejiwe, mwenye kucheza kushoto twende, mwenye kurudi kulia hivi, mwenye kumkalia hivi. Dada.
Acha we.
Eh!
Mambo hayo.
Unajua mzee?
We.
Sichezi na wewe.
Jambo ninalo na ninatamba nalo kama mnavyoniona jamani, polelelele sijalogwa. Sare ndio hii hapa kama mnavyoiona, na maji yapo. Haya maji ya pili, maji ya kwanza ameshakata, haya ndio maji ya pili na vimeisha njiani.
Shoga yangu maji mapya mapya.
Vimebakia hivyo hapo. Anayechukua achukue, mchai sasa mpa tu hapo. Nikiamua langu nimeamua.
Ua jipya shoga yangu.
Habari ya mjini, mambo ya Kariakoo hayo.
Au nilivae kwanza.
Dada, sasa kwanza kuja kinukisha kikwapa tu taratibu.
Sina nguo ingine ndani shoga yangu.
Hata kama
Sipati picha baada shoga yangu, mimi nataka nikija kutunza udugu wangu, nataka tu niweke uwanja.
Halo.
Shoga yangu. Na nimesema nataka uwanja shoga yangu.
Yaani mashoga zangu. Kesho tutataka tucheze. Unajua tucheze mpaka Mashakila na mzee Mbwembwe wakae kwanza tutafsiri vizuri. Maana wale ndio wambea.
mbona itatoka tongo. Jamani, yote kwa yote. Nisikizeni niwaambieni. Ili goma jamani, leo mcheze kwa nguvu. Yaani mjikakamue mcheze, yani kama hivi haijirudii tena, sio mnaelewa? Hiki sio cha Kiluguru, cha Kizaramo hiki. Ai! Aibu sana wao huko.
Shoga yangu mimi nataka kujua na mtandio.
Imeisha, kijana kimebaki hiko.
Tena sasa sijui niende nacho.
Mchai sasampa.
Yaani hapa natamani hata niondoke nacho maana kijikaisha.
Kama una hela kichukue.
Kama nakuona macho macho, kama unamcheza mwanao viatu kichwani, hapo umeinama upo za hivi dada, hujalogwa.
Ndugu wangu hela sina. Hapa nilipo hapa na kichwa nataka nikakitafune. Kwa nikikipata kichwa changu nikaenda kukipost kichwa changu nikipata hela jioni ishaibuka.
Imeisha shoga yangu, enda kanyonyoe hicho kichwa ujewete hela.
Sina kuletea udugu wangu.
Dada samahani. Sichukui bure Kariakoo. Nauli ya kwangu, vijua na kuwachukulia.
Wewe.
Jioni hata umetoa miela huko barabarani.
Shogangu nenda kuuzisha sura. Nakwambia hiyo shogangu wewe tulia, ngoja nikale kichwa nije jioni.
Kama mnavyonijua mwenzenu sijalogwa. Kale kichwa kinyonyoe shauri yako. Imradi tu sasampa zimekuja. Kama mnavyojua sijalogwa la mashughuli, nipo lele lele watanikoma huko. Mimi ndo Zubeda, shegesha la mtaa watakoma. Wewe, na nakutembezea huko kina Mashakila.
Changamka mtoto siku hiyo.
Jamani.
Nikuone ulale siku hiyo.
Haki yangu yani wewe mzee wewe.
We, mzee nani? We dada nakuuliza mzee nani? Mzee unanikokea moto mimi wewe? Unanijitia maji ya moto wewe? Na uzee gani? Nakuuliza unanikokea moto uzee huo?
Mzee Mbwembwe.
Mimi mtoto wa 2000. Na wazimu nini wewe? Nazungumza wazimu.
Jamani.
Jamani nini?
Mzee Mbwembwe.
Choka mimi.
Sasa kuna mimi
Jamani.
mtoto wa 2000. We, tuletee masiara we. Kwanza kwa nini unavuruga maongezi hapa? Tuko tunakwenda vizuri hapa. Lakini tayari ushavuruga maongezi. Mzee, mzee, unanikokea moto sitaki. Wewe utasa ujinga kama huo. Mimi nakwambia kabisa, mazungumzo mazungumzo mambo kijinga jinga sitaki. Na uzee gani mimi? Nishakwambia narudia mara pili mtoto 2000. Ah. Jinga nini wewe? Ndio, hamna hata mazungumzo.
Mzee Mbwembwe. Wewe
Mtoto 2000.
Wema.
Wewe huyo mtoto ndipo alivyo.
Sasa yeye kama mzee 2000 mimi najitaja.
Wewe mtoto wangu ngapi? Neema, mwenzako yule mzee yule hata kama akijaganywa mambo yake ndo vile vile.
Jamani.
Anakwambia mtoto wa 2000.
Ah.
Haya, hao watoto wa 90 tuwaweke wapi nyuma au? Anavyotaka na mimi ndo napelekaga hivyo hivyo. Walai.
Ah, subuhi.
Tena tunaishi kwa heshima na kesho inacheka. Amani pekee, amani pekee, hiyo ndiyo sifa yetu. Amani pekee, amani pekee. Uswahili sio poa jamaa, sio poa. Amani pekee, amani pekee, hiyo ndiyo sifa yetu.
Shoga yangu.
Shogangu natamani niwe lasi, lakini nikifikiria uvumilivu wake, hapana, mimi siwezi.
Ngombe zangu shoga mwenyewe nimezichoka, maana nywele zina tabu wewe. Yaani tamani kama vile nizi
Utaziharibu. Mbona zimekupendeza? Unataka kuharibu mambo.
Kwanza kwani cha kwanza zinanikomaza sura. Maana sura imekomaa.
Wapi? Mambo kawaida tu.
Sasa mwenzangu. Ndio yangu, yani moyo wangu una amani sana mimi nikiwa na wewe. Yaani nina furaha na faraja sana.
Au usichekeshe hivi.
Kwa nini?
Ila unajua kukaa kama hivi mkaa marafiki ni vizuri sana. Unajua vinyongo havisaidii chochote. Unaweza ukaanguka mimi nikakuokota. Hata mwenyewe nafurahi. Ila usirudie tabia zako za mwanzo. Kwa sababu sasa hivi watu wengi hawakuamini. Hawakuamini kabisa. Sasa huu ndio muda wa kuthibitisha kuwa nimebadilika. Sio Maunda yule tunayemjua.
Yaani shoga yangu hata usijali, maana sasa hivi nahisi niko perfect. Si unajua?
Mama Kiingereza. Si neno taaribu.
Maana shoga sasa hivi niko makini na hichi ninachokifanya. Yaani sitaki kuacha hata kidogo. Yaani sasa hivi niko hivi kama rula. Si unanielewa?
Shoga Kigoma hicho kinanukia.
Shoga kesho sitaki hata kukosa, maana nahisi hiyo ngoma nitakapokuwa, maana nitakuwa yaani kama chizi I say.
We wakubinuka uko vizuri.
Yaani kama nakuona hiyo siku wewe.
Wewe nakuaminia kwenye kwaka kunichula.
Ila bora wewe tu. Yaani siku ile unacheza na ile tumbo mimi najikata, lakini kukwambia pumzi zinaenda, lakini kama leo sikubali kushindwa. Acha nicheze na mimi.
Sasa tahadhari. Ukitoka umwage mmeo. Mmeo wako mwenyewe bonge. Ana michezo ya kupigana mawe. He, unaenda na rudi jicho hili.
Mama yangu.
Sio kanililia.
Usijali shoga yangu. Maana yule kibonge kile kikianza bilinge bilinge zake.
Na ule bonge kweli.
Ila usijali shoga yangu, mimi kesho, yani leo hii usiku, yani wa leo nitamweka vizuri, nimpetipeti akae asimame. Ili ya kesho maka sasa pale na pale kwenye ngoma tena nimeinama mama hakushika. Yaani sio mtoto naliweka kule.
Na mtoto hamna kuja naye.
Kwa nini?
Asijue shughuli. Tafuta mtu mbwagie mama, tuserebuke nakwambia Kigoma Kigoma mtaani watujue. Na siku ya sotupenda Tasha na Maunda alikuwa anafurahia tulivyogombana. Mambo ya wakae hivi. Ni neno taaribu.
Mtoto nampa mtu mshike, ukiondoka naye ondoka naye. Yaani mimi sijali. Kama kipindi kile nilikuwa na mimba nilikuwa nacheza. Mama sielewi.
Jitutumua.
Mama pumzi zilikuwa zinaenda hivi. Lakini nikasema hapa sikubali, nikubali nani anishinde we. Acha nipambane.
Ulipambana.
Usijali ndugu yangu, kuwa na amani. Haya poa.
Ushaanza kuzurura, mimi mwanzo nimechoka.
Nipunguza mwili bana huo.
Nipunguza mwili niende selo.
Achana naye, hana akili.
Sasa selo.
Yaani ndio linaumiza hilo wewe acha.
Yaani hapa sasa tufanye kutuma watoto tuwalipe basi. Maana kwa staili hii unaweza ukajikuta umeanguka njiani bila mafanikio.
Ah, mwenzangu. Mimi mwenyewe siwezi. Yaani mwenyewe siwezi.
Hata unajua ni shoga Maunda. Yaani sasa hivi kweli nimeamini umebadilika ndugu yangu.
Yaani wewe acha tu shoga yangu, yaani sasa hivi sitaki tena mambo ya zamani ya nyuma. Sitaki kabisa tena kuyarudia. Yaani sitaki. Hey.
Basi ndio hivyo.
Sasa hapo wewe cha kufanya, endelea kuaminisha watu hivyo hivyo, kuonyesha kuwa umebadilika, maana sasa hapa mtaani kwetu hapa usiponyaa karibu nao watakwambia hao mara mnafiki mara kimerudi. Wewe sasa hivyo ndugu yangu, kuwa karibu na watu, maisha mengine yaendelee.
Ila ni kweli shoga yangu, yaani sasa hivi nataka niwaaminishe watu kuwa mimi ule msamaha uomba ni msamaha wa kweli na wala sidanganyi wala si act. Yaani niko serious ujue. Yaani mambo ile mara hivi mara sitaki sasa hivi. Yaani sasa hivi nimekuwa.
Jambo zuri ndugu yangu, watu fanye mwendo mara ndio zinatosha hatari hapa.
Yaani wewe acha tu.
Tukifika hapa vichwa zikiwa wapi? Katika miguu tumechoka.
Zaidi mama, zaidi si ukweli, zaidi mama, zaidi si ukweli. Yaanza kwa sababu kupata.
Mwanamke Joti, ngoma ya kesho. Nataka watu wajue kama mimi nilikuwa dansa wa Koffi Olomide.
Hebu acha kwanza masiala.
Naserereka baba.
Yaani huyu Koffi wa Papa Mobimba ye.
Papa Mobimba ye.
Ah, mzee acha masiala.
Papa Mobimba wa.
Ah, wewe mzee acha masiala kwanza bwana wewe. Sio kweli bwana. Acha masiala.
Amasa kama. Alafu kesho patakuwa na kazi mwanangu.
Hebu ngoja kwanza. Mzee. Ah, sio kweli bwana mzee, acha masiala bwana. Acha masiala.
Hey.
Kweli kabisa.
Hey.
Serious. Yaani huyu Papa Mobimba
ye. Papa Mobimba sauti yako nyembamba.
Masiala bwana.
Eh bwana, sasa ndio hivyo. Alafu kesho nataka watu wajue kwamba mimi na Mama Shaki tukiliandaa jambo letu halina udogo baba.
Unajua mzee, mimi ndio maana nasemaga wewe unanifurahishaga sana. Yaani wewe ndio uwe densa wa nani? Wako Ah, sio kweli bwana mzee.
Koffi Olomide. Ndio natangaza. Wewe utaona kesho. Ninaposereka.
Mzee una masiala wewe.
Nipa kulia kushoto ba, nipa kushoto kulia ba. Ile Koffi Olomide anajua kama banda baba.
Bwana, Sasa mzee, hapo hapo kwenye ngoma hapo. Hivi mzee Mbwembwe, ngoma ya kesho inahusiana na nini?
Naam. Umeuliza swali zuri sana mdogo wangu.
Kwa sababu juzi nimemwona Zubeda mtaani huko. Watu yani anasambaza vijora kama njugu, yani unavyoambiwa.
Ndio ukiambiwa hivi shughuli ikipangwa na watu haina udogo, ndio uone mambo yameanza hayo. Ehe, na shughuli baba, nakwambia kabisa kwa wewe bwana mdogo, sisi tunataka kumfanyia surprise Bi Maunda.
Manake atakuwa anacheza alafu aelewe kinachoendelea. Ah, mzee wewe.
Nakwambia. Sasa wewe, lakini yeye hajui kimya mpaka siku hiyo itakapofika pale huku Mama Shaka. Unajua yule mama lile lilivyo. Kama kafunga kala dawa za Mchina. Akingangania mwanangu. Papa Mobimba iye. Papa Mobimba wa. Sio na nake mwambie, sio nacheka cheka hapo. Hili jambo bwana siri. Usitie ombea ombea kwenda huko nyanya nyanya hakuna. Ukijitia ombea tu utakiona cha mtema kuni. Najua mimi mzee Mbwembwe sitakagi matatizo na nikikwambia moja usio 11.
Kwa nini umeniambia sasa? Maana yake si watu wajue au?
Nimekwambia mtu. Sio watu. Sikujaza watu mimi hapa, nimekuambia wewe. Sasa kama unaita ubishi, kajaribu kufanya mambo afu uone.
Kama wanavyofanyaga wenyewe.
Mzee huyu ana vikumbe. Mzee huyu ana vikumbe. Mzee huyu ana vikumbe.
Ya leo kwanza mmenifurahisha sana mlivyojazana.
Ndio.
Mimi ndo naitwa Mzee Mbwembwe. Ona kama alivyosema mwenzangu, leo mtakula, mtakunywa, mtakunywa kama ulivyokuwa na ndakunywa mpaka mtachanganya. Na wewe upo.
Kanyaga baba.
Umesikia bwana?
Poa, vipi bali?
Mama Shakira.
Tulia basi kwanza.
Ngoja kwanza.
Kaja kwanza.
Tulia.
Wewe vipi?
Unaona shughuli? Shughuli inakuja kufanya fujo.
Kwani vipi namba?
Watu wanakuja kuchoma moto kwenye shughuli yetu. Mmeona shughuli? Tulia kidogo.
Kwani wewe shida nini?
Mama Shakira. Shughuli ndio imeishia hapa. Wala kuna shida sija kafa mtu. Lakini tutajua tunafanyaje katika shughuli hii. Wamekuja kuchoma moto. Shida nini?
Cha ajabu kwanza mnamvamia mtoto wa watu.
Hey, yes, mwanzo mwisho yupo hapa.
Kafanya nini sasa? Eh?
Hajafanya hilo, kuna mtu hapa.
Kafanya nini?
Huyu kasema kwa yule kasha moto.
Wewe umemwona wapi? Umemwona wapi? Umemwona wapi?
Mbona unapambana sana? Au ndio unawasha moto?
Basi, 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 basi.
Takupiga.
Mzee, mzee.
Ondoka. Ondoka. Kwani? Kaja kuchoma moto yeye.
Hapa msikilize mtoto yake jamaa tunamfanyia kama tukimuumiza hapa.
Jamani, sasa hapa tayari ulinzi unatakiwa ufanyike. Sawa? Kwa hiyo kila mmoja achukue time zake.
Sawa.
Shughuli nimemaliza.
Sawa. Sawa.
Nimemaliza, nimemaliza.
Sawa. Sawa. Sawa.
Lakini tutajuana. Lazima sungusungu muhusike kwenye hili.
Sisi tutafanya kazi.
Twende. Twende mama.
Jamani, mata moja ya mwisho.
Hakuna mwisho wala mwanzo.
Toka. Au nakupigwa nawe. Au ndio choma moto. Ndio choma moto.
Nimekaa hapa mzee Mbwembwe, sio kwamba ninapenda. Kwanza nina majonzi, maana ule msiba mzito. Mzee Mbwembwe, Mwezi mmoja tunapanga shughuli moja tu. Kila tunapokutana mimi na wewe hakuna kitu chochote kinachoongeleka zaidi ya shughuli.
Zima.
Leo hii shughuli tumeipanga we, watu wametuitika kwenye shughuli. Sasa lile jitu msitu, sijui jitu design gani lile. Sijui limetokea wapi sijui. Kuja kutuharibia shughuli. Mzee Mbwembwe, mimi nakwambia sio bure. Pale kutakuwa na mkono wa mtu.
Kabisa. Kabisa kama ulikuwepo. Endelea.
Wallahi mimi nakuapia pale mkono wa mtu, kwa sababu ile jitu limetokea wapi? Kama unavyonijua mwenyewe nipo ndani. Nikiangalia kuna Neema, nikiangalia kuna Zubeda, mwenyewe nachumbulia. Hapa tu, hapa tu. Hey! Nacheza cheza nakuja kuangalia hivi. Nakutana na moshi. Nashangaa jamani, ule moshi umetokea wapi? Mara moto vu.
Huo
Mzee Mbwembwe. Pale kutakuwa na mkono wa mtu. Mimi narudia tena haya maneno yangu nakwambia, tutakuja kusikia.
Ndio kweli kabisa. Hilo unasema sasa ndio nimelisikia, ndio jawabu.
Haiwezekani shule yetu sisi ikaharibikiwa.
Hii nimefanya makusudi. Vidudu mtu hapa. Unajua kuna mwingine ukifanya kitu kama bahati ya kunguni, kaburi yako kubwa. Akikuua lazima akunuse ndio aje ukakuua. Ndio tulifanya sisi na wale watu wa mjini. Lakini nakwambia kweli, laiti kama Maunda siku ile angekuwa hayupo, angebeba zigo la maji.
Umeona eh?
Na kibaki nzuri mtoto watu akaa pale mwanzo mwisho, shughuli mpaka inakwisha. Shuzi ndio kuja kumkuta hilo. Watu walimzingira. Wanamzonga. Lakini bahati nzuri kile kibirikizi kimetoka ndani nani Tasha. Nini hapa? Kamsitiri. Lakini angekosa Tasha, si ingekuwaje? Lakini mtu pale kaingia kidudu mtu. Ila mimi ninachosema tunyamaze kimya. Tusihisi mambo mengi na nini, tuamini. Kama mtu sikawacha sigara au kama kuna mtu ndo kafanya kusudi kaja na biwi pale, chupa ya petroli kafanya vu kutuharibia ile shughuli yetu. Hiyo mama lazima tuwashirikishe nani? Sungu sungu watu. Kwa sababu nao ndio walinzi wa mtaa.
Kwa sababu tumewapa hela.
Wachunguze wajue. Mara nimemtia mkononi. Nimempata huyo mtu alofanya vile. Mbwembwe.
Mzee Mbwembwe, ngoja kwanza ndugu yangu. Maana nina majonzi afu unataka kunichekesha. Haya, utafanya nini?
Hiyo siku atapomtia mkono nyak. Ndio utajua. Naandaa nyama mfukoni na wembe kama sina kisu. Naweka zangu nataka chumbani nyama inakuja.
Mtoto mdogo na kutilisa pale hapa kona hapa, unakumbuka?
Sasa tunazungumza mambo mengine, mada unaacha mada yangu, una shughuli yetu imechafuliwa. Unakuja kuongea mambo ya ng'ombe kwa kubwa mzio. Hapa tunazungumza nini?
Nini?
Unazungumza hapa nini?
Ah, basi.
Kwanza usianze kunichibua kwa sababu gani? Hiyo umeanza msuri, sasa unakuja yule mtoto. Mtoto yule kazaliwa na babake na mama yake. Yaani tishi basi ni kwa kidogo nifanya fair play, nifanya fair play.
We.
Ningetaka sio ning'we na mkatakata nyama yule angekuwa kama mshikaki.
Ila akakutilisa yule mtoto.
Awe yes, naongea mambo shughuli imechibuliwa kwa kumchibua zaidi maana hauna sasa na mimi wasema tunakupitia sigara.
Ah, basi.
Mayoduma bostwerini.